Kwa jina naitwa K Mziwanda, ni mwanafamilia wa habari, lakini pia ni mshabiki wa soka nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha mabinti na wanawake wote nchini Tanzania kwenye sekta ya soka. Kwanza ni upongeze Serengeti Girls kwa kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa pale India, na ni fahari na ni moja kati ya ndoto ambayo nilikuwa nikitazama, kwa sababu hata mimi nimepita huko nyuma kwenye uchezaji wa mpira lakini niliacha. Kwa hiyo ninapoona wasichana wenzangu wanapambana kwa ajili ya taifa huwa najisikia fahari sana. Hongera kwao, nikiwa kama mwanahabari na mdau wa michezo na shabiki mkubwa vile vile najisikia fahari. Tarehe 8 tuna mchezo mkubwa, mchezo wa taifa, mchezo ambao kila Mtanzania anatakiwa atimize jukumu lake la kwenda uwanjani. Hii sio kwa sababu tu inacheza Taifa Stars, ila ni kwa sababu sisi ni Watanzania na tunatakiwa tutimize majukumu yetu pia ya kwenda kusapoti timu yetu. Viingilio ni bei rahisi sana ambayo imewekwa, naamini kila Mtanzania anaweza kukidhi hiyo. 3,000 kwa shilingi 5,000 ni kiwango cha bei cha chini ambacho kila Mtanzania anaweza kukidhi. Kwa hiyo nikiwa kama binti napenda kuhamasisha mabinti wenzangu wote, siku ya tarehe 8, siku ya Jumatano, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa, tukaujaze uwanja. Inawezekana kufuzu AFCON kwa mara nyingine. Tulifuzu huko nyuma na tunaitaka tena AFCON, tufuzu kwa niaba ya kulitetea taifa letu na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya soka na sisi tunakuwa namba moja. Tupo namba moja kwenye vitu mbalimbali katika taifa, lakini kwenye masuala ya soka napokuja swala la taifa kidogo tunarudi nyuma. Lakini tujijengee huu utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwenye viwanja tukiwa kama tusitokeze tu kwenye timu zetu hizi ambazo tunazishabikia kila siku, kwa sababu Taifa Stars ni fahari yetu. Taifa ni miongoni mwa kitu ambacho tunajivunia. So tujitokeze kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport na tunaujaza uwanja wa Mkapa, na ushindi unawezekana kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango bora, wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kulipigania taifa. Unaweza ukamwona mtu kama Kibu Dennis juzi ameweza kucheza mchezo mzuri sana licha ya kutoka kwenye majeraha, Kibwana Shomari, lakini ameweza kuperform na kuhakikisha kwamba analipigania taifa. Kama wachezaji wetu wanaweza kutoka na kwenda kulipigania taifa wakiwa na maumivu, sisi mashabiki ni wakina nani tukae nyumbani tuangalie mpira kwenye TV? Twendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunaitaka AFCON na inawezekana. Narudia tena, hongera kwa Serengeti Girls kwa kushinda na kwenda kushiriki World Cup, lakini pia Taifa Stars yetu isiishie hapa tu nyumbani, twendeni na tuisupport. So mimi niishie hapo, naamini tutakuwa tumeelewana. Kikubwa zaidi ni tujitokeze uwanjani siku ya Jumatano. Amesema Ahmed Ally itakuwa ni siku ya kazi, lakini wamesema itakuwa ni Monday, itakuwa ni blue.
Wednesday.
Yeah, yani itakuwa watu wavae jezi za blue na zinapendeza kweli kweli. Yeah, ni rangi nzuri na ukivaa Mtanzania unaonekana kabisa wewe ni Mtanzania halisi. Itumike kama blue.
Rangi ya nyumbani.
Amevaa my brother Masau Bwire hapa, lakini nahisi blue ndo ukipita kule ya nyumbani na inapendeza, na hata ukivaa unakuwa upati uzito, unajisikia fahari.
Ya nyumbani.
Lakini pia ukivaa blue ukienda nao ofisini, sidhani kama bosi anaweza akaleta zile kashikasi za kukuuliza kwa nini umevaa jezi. Akiona blue anasema ya kweli Taifa Stars inacheza. Watanzania, Taifa Stars ni fahari yetu, Tanzania ni fahari yetu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Twendeni tukaitafute AFCON na pointi 3. Asanteni.
Lakini hata akivaa njano pia safi, japokuwa ni away, lakini.
Inategemea, ila inapendeza zaidi kwa sababu hata tulipo ni bahari na ni rangi.